Na Mungu. Sema amen. Sikufungua kanisa kwa sababu ya faida ama biashara ama mavazi mazuri, bali nilifungua huduma mioyo zipate kumwona Mungu na kubadilika na kukaa katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ya kwamba nalitembea kwa mguu wangu ni kwa sababu nikaweze kuponya roho moja iliyopotea, iliyobondeka, watu ambao hawakumjua Mungu, watu waliishi katika matope ama ndani ya dhambi. Nikaona ni vyema sauti ya Mungu nikaisikie, nikaiponye roho moja itakayerithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno wengi kushinda watu ni kwa nini? Hilo neno ni nzito ndani ya watu kulitambua, uko mahali gani na ni kwa nini uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao tulikuwa SDA tukabadilika, kuna wale ambao tulikuwa PH, kuna wale ambao tulikuwa Wakatholiki, kuna wale ambao tulikuwa Deliverance, kuna wale ambao tulikuwa katika madhehebu ya aina mbalimbali. Kuna kitu ambacho mtu alichokipenda na kaona ni vyema nimekaa ndani ya madhehebu. Mimi kubadilika kwangu imekuwa ni ngumu. Nimeishi ndiyo katika neno, lakini sijui maana ya neno ni nini na ni kwa nini nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku moja nilikuwa mgonjwa sana zaidi ya muda mrefu, nikiwa niko chini nikitaka uponyaji. Nililia sana Mungu, naomba Mungu uniponye. Na ilikuwa ni kipindi kigumu, haikukuwa ni kipindi rahisi. Wengine walikata tamaa wakijua ya kwamba watanizika, wengine walianza kulia, wengine wakaanza kujipanga, wakasema tutafanya nini kwa kila huyu msichana hatujui. Nami nikajitia tumaini, nikamwambia Mungu ya kwamba katika hali ya kulala kwa muda mrefu, nimeteseka na godoro mali hapa chini, ninatembea naye ni kwa jua ni kwa baridi, natolewa nikiwekwa pale nikibebwa. Basi nikaangalia ni nini nitakalolifanya, nikamwambia Mungu, utakaponiponya Yesu Kristo, ukinitoa ndani ya godoro hii, basi nami nitakutumikia na kusimama kwangu kukutumikia, nami nitawaombea walio wagonjwa kama mimi, nitawaombea wenye shida kama mimi, naye wakapate kufunguliwa na kubadilisha njia zao mbaya, ili wakapate kuponya mioyo yao, wakapate kumuona Mungu. Basi Yesu Kristo mwana wa Daudi alikuwa ni Mungu mwepesi, Mungu mwenye huruma. Akaja upesi sana, akaja akasikiliza sauti baada ya watu kukata tamaa, wakijua kwamba huyu nimeenda, ambapo nilikuwa ndani ya SDA wakati huo, wanakuja wanaimba, wanaomba, walikuwa wengine wanajitolea hata kushinda mahali pale, wajue ninaweza kata roho lini, lakini Mungu aliweza kuniponya, akaponya mwili wangu kuondoka kwa godoro. Aliponitoa mahali pale kwa godoro, nilimwambia Mungu nitakutumikia mimi na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa na kusudi njema ndani ya maisha yangu. Umbali ambapo alikuwa Yesu amenitoa, umbali ambapo Bwana alikuwa amenifinyanga, alianza kuniandalia njia yake, na nikaona ni vyema ya kwamba nimjue Yesu zaidi ya maisha yangu, maana nataka aponye moyo wangu, nataka kumtumikia, nataka kwenda mbinguni. Na ndiposa ya kwamba wapendwa, wakati Yesu aliponiita na nikakubali mwito na nikaja mahali hapa Uthiru na nikaweka huduma huu, na ndiposa tuko mahali hapa. Haja yangu na furaha yangu nione mioyo yetu tumeponywa, tumemwona Mungu, tuone ya kwamba tumebadilishwa, wenye dhambi, wenye mizigo mizito, wenye kuishi katika hali ya mateso, wengine ambaye ni matasa, wengine ambaye walifunguliwa. Maana maisha hayo yote niliyopitia, nilionja hayo maisha, Na nikaona hayo maisha bila Yesu ndani mwangu mimi nitakuwa kitu bure. Wakati Yesu aliponiponya nami nikaokoka, nikamwambia Bwana, nitaenda katika njia hii ambaye ni njia yako ya mimi kuponywa na kuponya mioyo zilizopotea na zilizovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu linanifundisha mimi na wewe katika hali ya kuponywa moyo, basi ni kuanza kufyeka na kuanza kusimama katika msingi wa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Alihitaji mimi na wewe tukabadilishwa katika damu ya Yesu, tukapate kutembea katika madini yake, ili tukapate kumjua hakika huyu Yesu anaponya, huyu Yesu anatenda, huyu Yesu anabadilisha, huyu Yesu anafungua milango zilizofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hutenda, Yesu hufungua milango zilizofungwa. Yesu anatenda ndani ya imani yako. Mungu hufungua milango ya mtu zilizofungwa katika imani na katika kusimama. Fungua nami andiko Mathayo 24 mstari mdogo ni wa 14.
Mathayo 24 mstari ni wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
Tena habari njema ya mfalme itahubiriwa
katika ulimwengu kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
katika ulimwengu kuwa ushuhuda kwa watu wote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapa ule mwisho utakayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko mahali ambapo ni sawa, ambapo Yesu anataka tukawahubirie habari njema, habari ambazo ni za Mungu. Kuna mtu mahali hapa alifungika maisha yake. Kuna mtu mahali hapa alitoka katika ndoa yake kwa uchungu. Kuna mtu mahali hapa aliweza kudungwa mwiba mkali, bado inamtesa ndani ya maisha yake. Amekuja mahali hapa ni kwa ajili aweze kuhubiriwa habari njema itakayeponya kidonda chake, itakayetoa mizigo aliye nayo, ambaye amebebeshwa mizigo mizito. Basi mwana wa Daudi, mwana wa mfalme, akaona ni vyema ya kwamba katika habari ambayo ni ya Mungu kuna wengi watatakasika, kuna wengi watafunguliwa, kuna wengi waliofungwa, kuna wengi walio vipofu, kuna wengi waliokwamba Yesu akapata kuweka mikono juu yao na Mungu akapata kuponya mioyo yao. Kwa hivyo tuko mahali hapa kuponya mioyo zetu ili ya kwamba tukapate kumwona Mungu katika maisha tuliyo nayo leo. Ni maisha bila Yesu sisi ni bure. Wengi wamejiweka katika jina la Yesu, lakini mahali ambapo wanakokwenda ni mahali ambapo mpendeshi Mungu. Dada yangu, ndugu yangu uliye mahali hapa, wacha tusimame katika msingi ambaye ni wa Yesu Kristo. Wacha tuponye mioyo zetu, tukamuone Jehova aliye juu. Wacha tukatembee kwa neno la Bwana, tukapate kufunguliwa maisha yetu. Bwana anahitaji ukalete mizigo kwake, anahitaji wewe ukafunguliwe. Baada ya wewe kufunguliwa, ukahubiri habari njema ndani ya yule aliyefungwa, kwa wale waliopotea, kwa wale ambao hawawezi. Ni mimi na wewe kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya! Kwa hivyo tuko mahali ambapo Bwana Yesu anataka, tuko mahali ambapo Bwana anahitaji aponye mioyo zetu ambazo zimekuwa na vidonda, zimekuwa na kusukasuka, imekuwa na mambo mazito, lakini unaposimama katika neno la Mungu lile ambalo limekuwa sukasuka, Mungu ataponya maisha yako, Mungu atainua familia yako, Mungu ataponya watoto wako, maana neno la Mungu ni neno la ufunguo, neno la Jehova ni neno ya utakaso. Unapoponya mioyo yako, kuna mahali Bwana anakusongesha, kuna mahali ambapo Bwana atakuinua. Huenda ulikuja kama unajui chochote, lakini Bwana amekufinyanga finyanga na kuondoa yale mateso machungu, ukaanza kusimama mahali hapa, ukaanza kufundisha na kuimba. Kwa Mungu ni shangwe kubwa, kwa Mungu ni furaha kubwa, kwa Mungu.
Hakika naona watu wangu wamesimama. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu aliona ni vyema aponye mioyo ambazo zilikuwa zimebondeka, ndiposa mchungaji apatikane, ndiposa evangelist apatikane, ndiposa kwamba nabii apatikane. Ni neno la Yesu Kristo, ni neno la kuponya, neno la utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo liko la uzima, sio neno ambalo liko hivi hivi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ushuhudie ni Yesu amekutoa Rikaida Maita. Hata usimame katika kondiva laita, huyo ni Jehova amekutoa mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anataka usimame katika habari zake, anataka ukaendeze habari zake ndani ya ulimwengu. Kuna wale ambao walifungwa kule hawajiwezi, kuna wale ambao hawana chochote kwa maisha yao. Katika habari njema mioyo yao itapona, katika habari njema watafunguliwa, katika habari njema ya Yesu watainuliwa, maana Mungu ako na uwezo na mamlaka. Sema amen. Jehova ako na uwezo na nguvu. Usiwe kwamba si kazi ya bure, usione kwamba ni kwa nini niko mahali hapa. Uende umebebana mizigo mizito, unasema nitafanya namna gani? Labda kuna vidonda vimekuumiza, unashindwa nitafanya namna gani? Kuna mtetezi Yesu anaweza, kuna mtetezi Yesu anaweza. Ataiponya roho yako, ataponya maisha yako, ataponya watoto wako, ataponya ulicho nacho kile ambacho umelemewa, Jehova atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba aliniponya mimi ndani ya mateso, kwa kutolewa ndani ya godoro, nami nikamtumainia Bwana. Hakika ametenda makubwa, na hata wewe utatendewa jinsi alivyoniondoa kwa godoro, na wewe utapona, wewe utafunguliwa, utapata kuinuliwa. Maisha uliyo nayo ambayo ni ya mateso, Bwana ataiponya moyo wako. Sema amen. Ni kusimama kwa utukufu wa Mungu. Mungu angalia jinsi vile wewe ulivyo, anaangalia moyo uliokubali kumpokea Yesu, anaangalia roho iliyokubali kuvunjika, roho inayemkimbilia Jehova, roho isiyokuwa na manunguniko, roho isiyokuwa na msutuko. Umesimama kwa neno la Bwana, naye atakukujia dada yangu, naye atakufungua ndugu yangu. Katika habari njema ya Yesu utatakasika. Sema amen. Hata utaona ya kwamba na unatafuta nini, utaona ni vyema kwamba siku na Yesu juu mbinguni, na amesema katika hali ya kusimama na kumtafuta ataiponya roho yangu. Wewe ni kusimama na kuomba, kumwambia Bwana, sikiliza sauti yangu, ninajua kwamba nina mizigo mizito, lakini katika habari njema ya kwamba utaniponya, ya kwamba utanibadilisha, nimesimama na wewe. Haleluya, haleluya. Inawezekana yote kwa Mungu. Mama yangu ulio mahali hapa, moyo wako usivunjike. Simama na Yesu, kaza mwendo. Usifike mahali ukasema huwezi. Kuna njia Mungu amekutengenezea. Sema amen. Wakati alipokutoa ndani ya matope alikuwa na sababu. Wakati alipokutoa ndani ya giza alikuwa na sababu. Wakati alikutoa ndani ya machungu alikuwa na sababu. Hakutaka uishi na machungu, alitaka haya machungu yaondolewe. Na baada ya machungu kuondolewa, utasimama kwa neno la Mungu na utapata Jehova na kufungua. Utapata unahubiri mahali hapa, utapata unabii unatoa. Ni kwa sababu ya machungu ulitoa, ukamkubali Yesu Kristo kuingia ndani yako na akutumikia. Sema amen. Ni kumfuata Yesu. Neno kuu ni kumfuata Yesu. Tusiwache jina la Yesu Kristo, tusiwache tuone tumelemewa. Ile mzigo ulio nayo ni kidogo, Yesu kutenda makubwa. Ni wewe ujiachilie, wacha kunung'unika. Bwana apewe sifa. Manung'uniko huwa yanatufunga. Manung'uniko yanafanya tuwezi kuona ufalme wa Mungu. Manung'uniko yanatuzuia baraka zetu. Manung'uniko yanafanya tunakata mengi. Manung'uniko yanafanya tunashuhudia mengi, lakini tutakapoyaondoa na kuyawacha, Mungu ataweza kutubariki. Mungu ataweza kuponya mioyo yetu, na utapata mpendo umesimama. Haleluya. Kusimama ni rahisi jinsi vile unavyotaka. Tembea, angalia unatembea na nani? Angalia njia yako iko wapi? Ni nani unayemtumainia? Nani unayemkimbilia wakati wa shida? Bwana Yesu apewe sifa.
Nani unayemtafuta wakati wa kilio? Ni nani unayemtegemea ndani ya maisha yako? Maana waliomtegemea Kristo hakuna wakati waliaibika, walisimama, walikuwa washindi. Sema amen. Walikuwa washindi, walimuona Mungu katika mioyo zao. Sema amen. Nataka wachana na hiyo njia ambayo umuone Mungu. Nataka utoka ndani ya manung'uniko umuone Mungu. Nataka usimame wewe umuone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shida tulizo nazo ndogo ndogo Bwana anaweza kutatua. Si kana kwamba Yesu hawezi.
Lakini unakuwa na line ngapi wewe?
Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu. Haujampatia Bwana mzigo wako.
So unaona venye mi nashika ndo at least akuwe katikati nikiacha,
Maana anasema vyema ya kwamba njooni kwangu wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
alafu hii,
Haijalishi ni mzigo wa ndoa, ni mzigo wa aina gani ulio nayo, bali wewe ni kumpatia Bwana tumaini na kusimama katika neno la Bwana na kumwambia Jehova, mimi nimesimama, nahitaji kuona mkono wako.
alafu na make sure at least anakaa karibu na hii red, anakaa hapo katikati. Kisonga unasonga.
Yesu atakushinda.